Sasa mzee wangu, ukisema kwamba mimi niwatafute vijana niwaambie, vijana hawaonekani, wamejifichia mitini huko mapolini, hawataki kuonekana, wanamwogopa yule mzee. Yule mzee ni tiatia maji katapila. Hane kutana naye yoyote anaruka naye tu. Si unanielewa? Kwa hapo sasa wewe ndio utakiwa utumie akili kwa sababu unazijua chocho zote, wewe ndio legend hapa. Ndio useme tufanyeje? Kijana, sauti yako hiyo. Kwani upo sokoni? Kwani upo unatangaza bidhaa yako sasa? Si taratibu. Ongea taratibu. Yule mzee anaweza kasikia kikanuka hapa. Hao wewe kushenyentwa vizuri wewe. Ndio maana tunajiachia tu sasa hivi eti. Shida ya mzee nawe naye muoga. Hasa yule mzee akija tunamuona hata akija kwa mbali. Kwani yule mzee ni jini kusema tu papo atokee? Hakitokea kwa mbali tunafyatua mbio tunachomoka. Mbona unakuwa muoga sana? Alafu tuko wawili mzee wangu. Kwa tunaweza tukagangamala yule mzee tukamuweza. Kwani unaogopa nini sasa? Wewe hapo unasema tu. Yule mzee hata kama tukiwa 10 hatumuwezi. Yule mzee anashenyenta jamani. Wewe hujashenyentwa vizuri, hajakukama vizuri akakuchemsha wewe. Ndio maana unaongea. Ya yule mzee nimekariri paka harufu ya mafuta yake. Nikisikia tu mafuta yake tu, mimi siwezi kukaa. Hali ya hewa lazima ibadilike, nafyatuka mbio. We kijana unaongea tu wewe. Mwenyekiti naye uoga nao utakuja ukuue bure. Yule mzee hata kama akitokea hapa tunamudu, mimi naamini tunamudu. Tuko wawili kabisa hapa. Tunagangamala, tunakaza kabisa, yani tunamudu, tunamshenyenta hivyo hivyo. Wewe unachogopa nini mzee wangu? We kijana sema tu. Sijui unamudu. Kwa akitokea hapa una uhakika kabisa wewe utatulia, si ndio? Kwamba tunasema tunamudu. Una uwezo wa kukaza kabisa ukatulia, yule mzee ukashenyentana naye. Au ni maneno tu? Mimi yule mzee nimeshamchoka. Yaani hata kama akitokea sasa hivi sikimbii, nishaamua lolote na liwe. Siwezi mimi nikakaa na muogopa yule mzee, mtu mwenyewe ni mzee yule. Hii ni kijana kabisa eti naanza kumkimbia, nimeshachoka. Hata hivyo nilimkimbia kwa sababu basi tu siku hiyo siku nadhani sikuwa na mood. Lakini hivi hivi yule mzee nimeshamchoka. Yaani hata akija hapa mimi nakaza raundi hii mzee wangu. Nyinyi mbwa. Nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Hasa hasa wewe mtoto mdogo na kipara. Umesema hata nikitokea utakaza. Nataka leo nipime ukazaji wako sasa. Mimi nilikuwa nasema tu kukaza kamba, wala hata sikumaanisha hivyo. Hamna. Wewe kumaanisha kamba, hiyo kamba itoke wapi? Ulisema mwenyewe akija unakaza wewe. Mzee wangu, unaamua kunichoma sasa, si ndio? Wakati mimi hapa nilikuwa nazungumzia kamba, wala mimi sikumzungumzia huyu mzee. Wewe mwenyekiti una roho mbaya, sio vizuri hivyo. Yaani wewe una haja ya kujitetea. Yaani mimi najumlisha wote kwa sababu wote nyinyi wabaya wangu. Kwa hakuna anayemwacha leo. Nataka wote mkaze leo. Sasa iko hivi, sitaki kujua. Mimi tayari ameshanipanda kichwani hapa. Na shenyenta wote, sitaki kujua mwenye kamba, mwenye nini. Wote mimi na shenyenta, siachi hata mmoja. Nadhani mnanijua vizuri nyinyi. Hapa mchawi mbio tu. Majirani. Ni heavy speaker. Radio za betili. Betili hazijaisha, mwache kuongea. Njaa inaniuma huku. Wewe binti Komwe wewe. Hasa hasa wewe Chakomwe. Unaguna nini sasa? Hujasikia huko au? Si amekuita huko kama mara mbili Chakomwe, binti Komwe. Au hujui mpaka nikwambie huyo Chakomwe ni nani?
Kwa hiyo wewe una support huo utumbo ambao anaongea babako, si ndio? Kwa hiyo unadiriki kuniita Chakomwe hapa, si ndio? Mbele yangu, si ndio? Kwa hiyo tunachokiongea hapa kina umuhimu, ila utumbo anaongea babako ndio muhimu, si ndio?
Yaani ni bora hata baba huko anaongea utumbo. Mimi nachokiongea na hapa si ni maini matupu. Ukichanganya na mafirigisi. Kwani kuna cha maana tunachokiongea hapa sija kubishana? Si ni wewe tu unanikorofoa na maneno yako ya hovyo tu hapo unanitibua.
Kwa hiyo unachokiongea hapa unasema kwamba ni
Wewe binti Komwe wewe, hasa hasa wewe Chakomwe. Wewe, mnaomba huja huku bwana, nimechoka.
Huyu mzee wako huyu.
Njaa itaniua.
Hapana. Ngoja nikamalizane naye huyu kwanza. Hivi wewe mzee, unachotaka ni nini hasa kwenye maisha yangu? Ni roho yangu au ni nini? Au ni komwe ile ambayo unaliitaita sijui Chakomwe ni nini, sijui ni nini?
Mzee unataka nini? Nimekuja hapa unieleze unataka nini?
Nikisema je nataka komwe, unaweza ukalikatakata ukapeleka jikoni ukanipikia nikala, maana ni njaa ndo inanisumbua hapa. Unaweza ukafanya hivyo mama?
Mzee, sijauliza swali kwa niaba unijibu mzaha, kwa sababu huko nilipotoka mtoto wako kanivuruga na wewe pia unanichanganya, yani kama unanivuruga tu ubongo wangu mpaka unashindwa kuelewa. Nimekuja hapa nataka ueleweke. Yaani jibu kama mtu mzima, usikurupuke tu kujibujibu ovyo ovyo. Sawa, unataka nini?
Na mimi sijajibu swali kwa niaba ya mzaha. Umesema mwenyewe unataka nini, ukanipa option ukasema au ni komwe. Na mimi nikakwambia unaweza kulikatakata ukanipikia nikala, maana ni njaa ndo inanisumbua. Sasa hapo mzaha huko wapi?
Unajua baba mkwe, umeshanivuruga, umenichosha, yani akili yangu yani haieleweki. Inafikia tu mpaka naweza kujiona na kuwa chizi kama wewe sasa. Hasasa wewe na mwanao. Ila mwanao na mudu tunajuana. Wewe baba kivuruge wewe na gubu lako lisilokuwa na msingi. Hivi una shida gani wewe mzee? Huwezi kukaa ukatulia. Niko naongea na mtoto wako kuhusiana na mambo ya kifamilia. Unaanza kutupayukia, unaongea mambo ambayo hayaeleweki. Sijui una njaa. Una njaa kwani ulikuwa wapi kulikotoka? Hujala?
Nyinyi na nyinyi mmezidi sasa. Kuongea gani kule? Wewe na huyo mwenzako tena ndo mmekutana. Yaani ni redio tu, ni redio tu. Sasa mnaongea au kule kuongea ndo mnavokula? Kwani nyinyi mmeshakula au maongezi yale mnavyolumbana ndio kula sasa? Kwa sababu nimejitahidi kujitetea hapa, kujizuia, kuvumilia, lakini wapi? Njaa, tumbo linakokota kokota mkorogo huku, utumbo unapishana pishana wenyewe, hamna chochote. Kwa nabidi niulize sasa, je, mnakula nini?
Sasa baba mkwe, mi pale nilivyokuwa nakwambia kwamba chakula hamna, ulikuwa huelewi au ulikuwa unajua nafanya mzaha kama unaofanyaga wewe? Au ulikuwa hausikii? Maana sijui unasikilizia hicho kipala, maana sasa hivi sielewi. Au unasikilizia nini sasa?
Mimi sikusikia chochote. Sasa sijui ulikuwa unaongelea komwe au sijui ulikuwa unaongelea nini. Mara mimi toka nimekaa hapa sijasikia sauti yoyote ya kuja huku kusema sijui oh nini. Labda ndo useme sasa hivi.
Unajua baba, unanivuruga akili yangu, kichwa paka kinaniuma. Sasa mambo ya komwe yanaingilianaje hapa? Tunaongea mambo ya msingi. Mambo ya komwe yanaingilianaje sasa hapo?
Aha, na wewe mambo ya kipala yanaingilianaje? Uliposema sijui nasikilizia kupitia kipala, kipala kinaingilianaje kuna ya mambo ya chakula?
Mzee wewe utanipasua kichwa hapa bure. Haya, nakuuliza swali la mwisho, naomba ujibu vizuri na ueleweke. Unaondoka lini hapa nyumbani urudi ulipokuwa?
Unasemaje? Yaani niondoke niende wapi? Na wewe unaniuliza kama nani?
Nakuuliza kama mama mwenye nyumba aka mama mjengo, au ukipenda niite binti Chiku.
Aha, na mimi nakujibu kama baba mkwe sasa. Hapa sichomoki, ndo nimesimikwa chuma cha Mjerumani na siendi kokote. Upo hapo?
Sasa nasemaje? Hapa utaondoka. Sijui unasema sijui chuma cha Mjerumani kimesimikwa, utachomoka hata kwa sururu tutakutindua na utachomoka, utaondoka. Si unanielewa wewe mzee?
Aha, naona sijui mkwe komwe, sijui binti mjengo, sijui nini nini unajiita. Sasa iko hivi, kama sio mimi niliyemzaa mme wako, nitafyatuka hapa. Lakini kama mimi ndo niliyemzaa mme wako akakurumia we na komwe lako akakuleta hapa ndani, pata chimbika hapa.